Sana kwa sababu umefanya jambo ambaye ni ya maana. Ule ni ibilisi mtu asiyejua halali wala haramu. Wale ambao Waislamu wanasema kwamba wakiingia kwa msikiti wanasema audhu billahi minash shaitani rajim, moja ndio hiyo Suluhu Hassan. Wale ambaye wanastahili kuelezewa amefunga vizuri kama Muislamu, lakini anasahau kwamba Suratu Asri inasema nini? Wal asri inal insana fi khusri ila ladhina amanu wa amilu salihat atawasi bil haq atawasi bil sabri. Na hapa katika hii asri mwanadamu yuko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akatazane maovu. Suluhu, umefanya nini? Ujue hukumu ni hapa na siku ya kiyama jahannam. Mambo ambaye Suluhu alifanya, hauwezi kuwa kama unataka compete na mtu na umefunga mikono, haiwezekani. Kwa hivyo jambo la kwanza, vijana wa Tanzania, shikilieni hapo hapo mpaka huyu shetani awaondokee na mtaona mambo yamefanikiwa. Wanajeshi wa Tanzania mmefanya jambo la maana, kwa sababu wakati ambao mliitwa mlisema hamuna shida na wananchi wa nchi ya Tanzania. Kuhusu mambo ya Tanzania, namaliza nikisema hivi, Tanzania ni muungano wa nchi mbili, kuna Zanzibar na Tanzania. Zanzibar ina bendera yake, ina rais wake. Zanzibar ina, naamini usiamini, huwezi enda Zanzibar bila passport hata kama ni Mtanzania. Ujue hivyo. Hiyo ni nchi ambayo nimeikaa na naijua. Kwa hivyo nikiongea naongea ile kitu ambayo mimi najua. Na ama hapo Wakenya, kama mko na akili timamu na kama mna macho ya kuona, tafadhali angalieni theory ambayo mlisomesha watu Nepal, nini hii ingine inaitwa nini? Madagascar, Malawi, Cameroon na hali kadhalika. Wale mliowaonyesha vile ambao wanastahili kufanya wamefanya. Je, mumewahi kujua kwamba vision without mission is dead?